Na mtazamaji, shukran kukusalia kwenye taarifa za Mbiu Wikendi. Na tukirejea katika eneo la Uasin Gishu, wawakilishi wa wadi katika kaunti hiyo wamejitokeza na kukosoa vikali matamshi ya mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter juma lililopita kuhusiana na uongozi wa Jubilee na makabiliano dhidi ya ufisadi na kudai alimkosea heshima naibu wa rais William Ruto. Wakizungumza na wanahabari nje ya bunge la kaunti hiyo, viongozi hao wamemsihi Keter kumwomba msamaha naibu wa rais kwa misingi kwamba huenda matamshi yake yakaibua uhasama miongoni mwa wanajamii wa eneo la Bonde la Ufa. Wakiongozwa na kinara wao Josephat Lowoi, wawakilishi hao wamemshutumu Keter kwa madai kwamba ama madai ya kujitangaza kuwa msemaji wa jamii hiyo, huku wakilitaka baraza la jamii ya Kalenjin kuingilia kati swala hilo.
Waheshimiwa wengine na haswa Mheshimiwa Alfred Keter anapofika mahali anaenda kuanza kuattack serikali ambaye yeye mwenyewe ni elected member wa serikali, na kuenda to an extent ya kusema kwamba yeye ndio spokesperson wa Kalenjin nowadays. Hatujui kama hii county assembly na watu wa region hii ni lini yeye alipewa kuwa spokesperson wetu, na maneno yenye anasema asemi kwa niaba yetu. Yeye anasema kwa sababu anatafuta chakula yake ya tumbo, kwa sababu anatafuta kutengeneza jina yake, lakini yeye mwenyewe pia akumbuke kwamba ako na deni nyingi, ako na dhambi nyingi, aende ajioshe kwanza, akikuwa clean na malaika wamkubali, basi akuja atusomee sisi wengine, kwa sababu yeye ni mchafu kuliko sisi wote wengine. So aende kwanza ahakikishe kwamba amemalizana na mambo ya Central Bank, amemalizana na mambo ya SGR na hivi vitu vingine ndogo ndogo anafanya hapa katikati, lakini yeye asijifanye kwamba yeye ni clean, alafu sisi watu wengine wote, haswa the deputy president, ni mchafu vile yeye anafikiria.
Heshima lazima ipeanwe kwa naibu ya rais, na jambo lolote ambalo unalisema utaweza kuivuna wakati mwingine. Jinsi kaunti ya Nandi imesema ya kwamba Keter kwa siku 10 aweze kuja na ombe pole kwa jamii na Wakenya na naibu wa rais. Hata sisi katika jimbo la Uasin Gishu tumesema ya kwamba asipotoa pole kwa naibu ya rais, hata nasi hatutamruhusu aweze kukanyaga katika jimbo hili, kwa sababu tunahitaji kujenga naibu wa rais sisi kama jamii na Wakenya.
Yeye mwenyewe alisaidiwa kotini na hiyo kesi ikaisha, na yeye akaenda pia kuendelea kulima naibu mkuu wa rais. Mimi nataka kusema tukiwa wakaaji wa Uasin Gishu County, mahali deputy president anatoka, sisi tunasema kwa kauli moja ya kwamba sisi tuna support deputy president. Mambo ya Keter huyu, natumai sisi tukiwa wakaaji wa sehemu hii hatuhitaji yeye akuje Eldoret.
Na mzozo kuhusu umiliki wa bandari ya Mombasa unazidi kutokota. Serikali ya kaunti Mombasa na ile ya kitaifa zimejipata katika njia panda kuhusu umiliki wa bandari. Je, umuhimu wa bandari ya Mombasa kwa kaunti ya Mombasa ni upi? Na je, mbona kila mmoja atake kuiongoza bandari ya Mombasa? Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anadadisi swala hili kwa undani.
Bandari ya Mombasa inaangaliwa na wengi kama ufunguo wa biashara si tu katika kaunti ya Mombasa bali pwani na taifa kwa ujumla. Ikiwa na zaidi ya wafanyikazi 7,000, wachumi ni wenye mtazamo kuwa kila mkazi hutegemea bandari ya Mombasa kwa njia moja au nyingine.
Because people travel here to ship products out, people travel here to pick their goods, people travel here to clear their goods and everything, the shipping industry, the ship lines and all these ecosystem.
Matukio ya hivi punde na maagizo ya kuboresha utendakazi wa bandari ya Mombasa umeifanya sasa serikali ya kaunti kuelekea mahakamani wakitaka udhibiti wa shughuli na mkate mzima, jambo ambalo wengi wamebaki wakijiuliza kunani na mbona serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kutofautiana kuhusu umiliki.
Government is directly contravening the economic rights of the CFS owners and the businesses incidental to. Like all the businesses that thrive the economic benefits from CFSs being in operation have been affected. So we are
Of course, it's resources here, and we reckon two things. The Constitution talks about the port being an asset of the national government and also has to benefit actually the local people. It's about resources and interest.
Bandari nyingi huendeshwa na mabunge ya kaunti, ila joto la umiliki kuhusu bandari ya Mombasa ndio sasa unaonekana kuchacha kiasi cha kesi kufikishwa mahakamani. Mambo yanapokwenda mrama bandarini, kila mmoja hubaki kujikuna kichwa, biashara kulemazwa na hata utalii kuathirika, vitega uchumi ambavyo kwa mkazi wa Mombasa hali huwa ngumu na hata kwa mama mboga mtaani. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.